Ongea nikamvaa katika mwili. Hela yangu nataka nikamvaa biliki sana biliki sana naye nikamuingiza mikono mfukoni. Kutamu nikatoa 20,000. Hii hapa. 20,000 mke wangu hii hapa. Hii.
Lakini mume wangu, huu ugomvi umeanza lini mpaka kukamatana na mtu ndio mnyang'anye hela zake?
Wewe unajua kama sio mgomvi na ugomvi siutaki. Ila sasa kwenye pesa yangu. Yaani mtu unamkopesha kwa mapenzi yote kabisa. Alafu inafikia hatua eti yeye anaiona hela yako tamu. Ila kukulipa wewe anajisikia kama vile kuna kitu kitapungua katika maisha yake.
Basi pole mume wangu, sikujua kama ulikuwa na matatizo kiasi hicho.
Kwa hiyo mke wangu, hayo ndio masaibu ambayo yamenikuta. Nimejisikia vibaya sana kwa kweli, nikasema mke wangu sijui atajisikiaje huko alipo. Lakini tuache tu nipambane hii, nipate hii riziki. Na kwa namna ninavyokupenda mke wangu, najua mimi na wewe tunaishi katika usawa kama 10,000. Lakini mimi siwezi nikashika hela peke yangu. Wewe unajua mimi nikipata hela lazima tupeane.
Kweli.
Hii ni riziki, riziki ni baraka. Sasa mke wangu, hiyo shilingi 10,000 nilokupatia utakunywa soda. Yaani haujakuwepo kule ila malaika yako alikuwepo. Yaani kitendo cha mimi kukukumbuka wewe, namkumbuka mke wangu, nikawa napata ujasiri wa kuendelea kubaki pale. Nikawa nipo, nataka niondoke, nikasema kama mke wangu ananiambia endelea kuwepo, endelea kuwepo. Ndio nikawepo muda mrefu, nikapata hiyo.
Pole sana mume wangu. Najua umepata tabu sana. Yaani ningekupata jambo huko sijui ningefanyaje. Jinsi ninavyokupenda. Ila sasa hivi cha kufanya mume wangu, uende uoge, uje tukale chakula kwa sababu mwenzako nilikuwa siwezi hata kula. Na kuwaza wewe tu panilipo. Kwa hiyo uje tukale, maana chakula nimekiangalia ni kizuri kweli, yani kinanukia. Lakini nilishindwa kula kwa sababu nina wasiwasi.
Hatari. Najua huko umeniandalia maji ya moto huko.
Ah, wewe acha tu mume wangu. Na wewe unavyojua kupika. Wewe acha tu. Kaoge basi mume wangu twende tukale.
Haya mke wangu, acha mimi nikajimwagie maji. Najua huko umeniwekea maji ya moto kwa sababu mimi maji ya baridi sasa hivi kwa hizi stress nilizokuwa nazo na mwili unavyoniuma siwezi kabisa kuoga.
Nini tena mume wangu? Yaani nimekuandalia hapa, nimekaa mpaka nimeyafunika siku.
Hujaweka na iliki
Ah, hivyo tena?
na mdalasini, nyanya chungu.
Sijua ni mtu wa Tanga tena.
Wewe nishungusha hapa huko.
Haya, au nije nikusugue mgongo.
Ah, niache niache.
Ee Mungu. Nashukuru umemlinda mume wangu amerudi salama. Nilikuwa namdhania vibaya baba wa watu. Mume wangu ananipenda sana kwa kweli.
Ah, unachelewa. Bwana vipi?
Bwana safi kabisa.
Vipi kaka, mbona umechelewa sana?
Kuna sehemu nilikuwepo. Kuna mishe kidogo nilikuwa napiga. Nadhani unafahamu mishe zangu ninavyopiga. Kwa hiyo simu yako ikawa imenistua kidogo. Nikaona bwana nikatishe kule nikuwahi kwanza.
Sawa, sio mbaya. Sasa mimi nisipoteze muda sana. Lengo la mimi kukupigia simu na kuhitaji kuonana na wewe, lengo langu nilitaka kujua tu kuhusu kazi ambayo nilikupa uifanye. Naona muda unakwenda, alafu unipi mrejesho wote kuhusu ile kazi ambayo nimekupa uifanye. Hebu niambie umefikia wapi, au labda kazi hii imekushinda?
Nikutoe wasiwasi Mr. Milanzi. Kazi yako inaenda vizuri. Natumaini baada ya siku mbili tatu itakuwa imekamilika. Kwa sababu ni kitu kidogo sana mimi haiwezi kunishinda. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika siku hizi mbili tatu kazi yangu utakuwa umemaliza na mimi nitapata majibu mazuri.
Nikwambia kitu kimoja Mr. Milanzi. Mimi na wewe tumefanya dili nyingi sana, mwenyewe unajua. Na katika dili tulizofanya nyingi ni kubwa kubwa. Kwa hiyo hii ni dili ndogo sana kwangu. Kwa hiyo naamini kwamba ni kama kumsukuma mlevi tu. Kwa hiyo nakuhakikishia kwa 100% imeisha.
Mimi nakuamini sana ndugu yangu, na niseme tu kama nimetokea kukuamini basi naamini hata hili ulilolisema utalitekeleza. Ila nikuahidi kitu kimoja, kama hii kazi utaimaliza kwa wakati kama ulivyosema, basi pesa yako mimi nitakupa kwa wakati mwafaka. Tutakuwa tumemalizana hapo.
Ya, hilo ndio jambo la msingi ambalo hata mimi naliwekea msisitizo kwa sababu tunafanya kwa ajili ya pesa. Ehe, pesa ndio inaga inamaliza kila kitu. Kwa hiyo nitakapokuwa nimemaliza kazi yako, basi naomba swala la pesa liwe mbele zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Unapenda pesa sana wewe. Basi sawa kaka, wacha mimi niende nisipotezee sana muda, wewe ukaendelea na mishi nyingine. Mimi nasubiri tu jibu langu kutoka kwako.
Basi hamna shida.
Haya kaka, tuko pamoja.
Imeisha. Haina shida.
Brown coat mwenyewe mpenda hela.
Ndio mimi kabisa. Ah, sana. Sasa kwa ajili ya pesa bwana.
Haya.
We mpumbavu. Hivi unakisikia kile unachokizungumza? Unakisikia kile kinachotoka kwenye kinywa chako? Kwanza wewe ni nani? Na umewezaje kuingia hapa nyumbani kwangu?
Mbona kama una maneno mengi? Mpaswa relax, usiwe na hasira sana eti. Sawa mpenzi wangu.
Jamani, jamani, jamani. Hili pepo gani jamani linaloniandama mimi sasa hivi?
Hata sio pepo. Mimi mpenzi wao au nijui. Kwanza hatupaswi kuongelea hapa. Twende chumbani, kitandani tuongee, utanielewa tu.
Lita rafiki yangu, kweli leo ndo nimeamini maneno uliyokuwa unaniambia kuhusu mwanaume wako. Mwanzo nilikuwa nakupinga, lakini leo ndo nimeamini kuwa mwanaume wako ni msaliti.
Judith, wewe umeamini vipi kama mwanaume wangu mimi ni msaliti? Au kuna kitu gani ambacho umekiona wewe kikakuaminisha kama mwanaume wa Rita ni msaliti? Kwa sababu mimi nikikumbuka mara mwisho mimi na tulizungumza na ukanilaumu sana kwamba namuonea yule mwanaume wangu, na ukawa uamini kile nilichokuambia, lakini leo wewe mwenyewe unakuja kuniambia mimi mwanaume wangu ni msaliti. Kipi kilichokufanya mpaka ujue kama mimi mwanaume wangu ni msaliti?
Leo katika pitapita zangu kuna sehemu nimemkuta mwanaume wako akiwa na mwanamke fulani, na katika kuwasikiliza mazungumzo yao wamekubaliana kwamba waende nyumbani kwa yule mwanaume wako, na anavyoenda nahisi anaenda kufanya mapenzi.
Kumbe huyu mwanaume ni mshenzi kiasi hiki. Kwa ameamua kunifanyia mimi yote haya, kumbe anafanya umalaya. Kumbe mimi ananisaliti. Kwa hiyo mimi alikuwa ananionaje? Au alikuwa anaona mimi simtoshelezi? Asante.
Subiri kwanza Lita.
Niache.
Sasa naenda wapi huyu?
Doko, huyu ni nani?
Huyu nani? Eti mpenzi wangu. Huyu nani?
Wewe, hebu niache bana.
Doko, huu ndio ujinga unaofanya, si ndio maana yake? Niliambiwa kwamba bwana wako ni malaya, kumbe ni kweli eh? Hisia zako zote ulikuwa unamaliza kwa wanawake wa nje.
We, koma, umalaya gani? Unamjua huyu? Eh? Eti anakujua huyu koi? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Mimi hapa unaniona hapa nina ujauzito wako.
Eh?
Kiumbe. Huyu anampigia kelele mwanangu. Kwa hiyo unaona kama ananilarua vile. Yaani watu simuelewi. Alafu naamini kwamba nikimzaa huyu mtoto atachukua jina la babake. Sawa? Alafu kwanza ngoja niingie ndani. Nikimaliza kupigana na huyu makelele utanishtua. Maki mimi naona hapa sielewi.
Wewe.
Ina maana Doko umeshampa hadi mimba, si ndio? Yaani Doko, mimi nimeondoka siku mbili tu unafanya ujinga kama huu. Unajua mimi nakupenda kiasi gani? Mbona umeamua kunilipa haya mimi? Mimi nakupenda Doko, mbona unanilipa haya ambayo hata sistahili kulipwa? Yaani mimi nimeondoka siku mbili ushaleta mwanamke humu ndani. Yaani naonesha huyu mwanamke unaishi naye. Nashukuru sana. Nilikuwa nimekuja hapa nikusamee tuendelee na mapenzi yetu. Ila kwa haya ulionifanyia na kwa haya niliyoyaona kwa macho yangu, sitakusamehe na wala siwezi kurudiana na wewe tena. Nakuchukia Doko, sikupendi kuanzia sasa hivi. Najuta hata kwa nini nimekuja hapa. Nashukuru, nashukuru kwa haya ulionifanyia Doko. Asante sana, Mungu atanilipia.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah. Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho, nipate wapi afueni?
Oh, Doko. Vipi Doko? Umeenjoy eh? Hivi ulizani mimi naweza nikupende mwanaume kama wewe? Eti mimi hapa nikupende wewe? Eh? Unachukulia rahisi eh? Ila natumai utakuwa umeenjoy mchezo wangu. Nipo kazini hapa Doko.
Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho, nipate wapi afueni? Niwe na